Joshua Mutale, ukienda pale nchini Zambia wanamuita Budo, ni rasmi, ni mali ya Msimbazi. Akitokea Power Dynamos ya nchini Zambia, Mutale ni moja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa. Kwa wale ambao watakuwa wamemsahau, SoccerData tumekuwekea highlights za Mutale pindi Power Dynamos ilipokutana na Simba katika mchezo wa Simba Day na michezo miwili ya klabu bingwa Afrika ya kufuzu makundi. Kupitia highlights hizo ni majibu tosha kuwa usajili wa Mutale ni matokeo ya performance nzuri aliyoionyesha akiwa na Power Dynamos walipokutana na Simba Sports Club. Na naamini swali kubwa na la kiufundi bila shaka unatamani kupata majibu yake ni je, Joshua Mutale ni nani kiuchezaji? Takwimu zake za msimu huu zipoje? Usajili wake utalipa? Je, ni mbadala sahihi wa Luis Jose Miquissone? Kwa usajili huu Simba ya msimu ujao itaonekanaje? Nipo hapa kujibu maswali haya kiundani na kiufundi zaidi. Leo tumedhaminiwa na Jess Aquaculture ambao ni watengenezaji na wasambazaji wa unga bora wa mwani. Mwani au kwa kimombo sea moss ni aina ya mmea bahari ambao una madini 92 kati ya madini 102 yanayohitajika na mwili wa mwanadamu. Moja kati ya madini unayoweza kuyapata kwenye unga wa mwani ni madini ya chuma, madini ya zinc, madini ya magnesium, sulfur, potassium, calcium na mengine mengi. Unga huu ukiutumia kwa mtoto utaleta matokeo makubwa kwa muda mfupi sana, ikiwemo ukuaji mzuri. Lakini pia huongeza maziwa kwa mama mjamzito, bila kusahau afya yake kwa ujumla. Unga wa mwani unatibu vidonda vya tumbo, maumivu kwenye via vya uzazi, unapandisha CD4 kwa haraka zaidi, unatibu tezi dume, bawasiri na magonjwa kedekede. Wasiliana na Jess Aquaculture walioko Boko, California kwa simu namba 0757797878 kujipatia unga huu. Wote mnakaribishwa. Sasa twende zetu dimbani bila kupoteza muda, acha tuanze. Nafasi yake uwanjani. Mutale uwanjani anamudu kucheza nafasi nne. Kati ya hizo mbili ndizo zilizombeba zaidi, yani ameonekana kutumika katika nafasi hizo mara kwa mara. Kwanza anamudu kucheza kama winga kulia na kushoto, lakini pia anaweza kutumika kama kiungo wa kati upande wa kulia na kushoto katika mfumo wa 4-3-3. Lakini mwisho kabisa Joshua Mutale anaweza kucheza kama inside 10 nyuma ya mshambuliaji na bado akaifanya timu kuwa hatari inapokuwa na mpira. Takwimu zake msimu huu. Msimu wa mwaka 2023-24 Joshua Mutale kama winga ameweka kambani goli 8 na kutoa pasi za mwisho 7. Jumla amehusika katika ufungaji wa mabao 15 akiwa na Power Dynamos katika ligi kuu nchini Zambia. Goli 8 zinamaanisha Mutale ni dead wing, kwa maana sio winga wa kupiga krosi au V-pass pekee, bali anajua na kucheka na nyavu. Goli 8 zinamaanisha Mutale ni modern wing kwenye modern football era. Asisti 7 zinamaanisha ni kwa jinsi gani Mutale ni mpenzi wa kucheza kitimu. Ni mchezaji anayefanya maamuzi kulingana na nafasi iliyopo, kwa maana mahali pa kupiga pasi kwa mwingine ili afunge basi atapiga pasi, mahali pa yeye kufunga basi atajaribu kufunga. Sifa zinazombeba Joshua Mutale. Joshua Mutale ana sifa kuu 5. Hizi ndizo humfanya kuonekana kama winga hatari. Mtaani kuna aina mbili za mawinga. Kuna wale machachari kama Skudu Manoka Makudubela, yaani akiwa na mpira na ukamwendea vibaya anaweza kukuvunja kiuno. Lakini kuna mawinga hatari ambao hufanya vitu vya msingi pekee kwa faida ya timu. Hawa ndio wenye asisti 7 kwa msimu na magoli 8. Joshua ni hatari kwa sababu ya sifa hizi 5. Kwanza ni kasi akiwa na mpira. Mchezaji mzuri utamuona pindi anapokuwa na mpira. Nafasi kama ya winga, mchezaji hatari ni yule akiwa na mpira huwa haraka kutumia faida ya kimaeneo kwa kulitumia vyema na ipasavyo eneo la pembeni mwa uwanja kwa kukokota mpira kwa kasi au kufanya mikimbio ya haraka bila mpira ili kulifikia eneo fulani la kimkakati na kuleta hatari kwa mpinzani. Mutale ni mchezaji wa aina hii. Kasi akiwa na mpira hushereheshwa zaidi na acceleration nzuri aliyokuwa nayo. Mutale anaweza kuwatambuka wachezaji hata watatu akiwa pembeni mwa uwanja na mpira usitoke nje. Lakini pili, Mutale anajua kufunga. Kiufupi hatabiriki. Eneo ambalo ungedhani angetoa pasi, yeye bado anaweza kukufunga. Kama nilivyokuelezea hapo awali, ukisasa wake kama winga unapatikana kwa kucheka na nyavu, na ndiyo maana ana goli 8 msimu huu. Tatu, ni mzuri Kwenye kutawanya mipira, kwa maana kutoa na kupokea pasi. Zile kampa kampe tena, Mutale sio mgeni nazo. Ni moja kati ya wachezaji wanaoweza kucheza combination play za kwenda mbele. Lakini nne, Mutale ana jicho la kuona. Anajua ni wapi wachezaji wenza wapo na wapi wapinzani wapo na wanatarajia kufanya nini. Jicho la kuona uwanja mzima humfanya kuwa na uwezo mzuri wa kutawanya mipira kwenye njia za wachezaji wenza na hata kufunga. Sifa ya tano na ya mwisho ni ubora wake wa kushuka chini kusaidia ulinzi. Nieleweke vizuri hapa, Mutale sio mchezaji wa purukushani. Ni ngumu kumkuta akimdhibiti mpinzani kwa kutumia nguvu nyingi, badala yake hushuka chini kufanya recovery ambayo mara nyingi huwa ni muhimu kwenye kuziba pengo lililoachwa na mchezaji mwenza. Kanuni za ukabaji na mikimbio ya wachezaji huegemea kwenye misingi mikuu mitatu. Kuna kukaba, kuna recovery kwa maana ya mchezaji kuja kuziba nafasi ya aliyeenda kukaba. Halafu kuna balance ambapo mchezaji huhakikisha katika ukanda fulani kunakuwa na idadi inayohitajika ili kuifanya timu kuwa stable wakati ina mpira na wakati haina mpira. Hizi ndizo sifa kuu za Mutale. Yaani ukitaja tu jina lake basi jua kabisa unazitaja sifa hizi. Je, Simba ilihitaji mchezaji aina ya Mutale? Joshua Mutale ni winga. Maana yake ni sawa na kuuliza, je, Simba ina uhitaji na winga? Ukitazama vizuri Simba kwenye nafasi ya winga utaona wachezaji kama Ladack Chasambi, Andre Onana, Kibu Dennis, Saleh Karabaka, Aubin Kwame Kramo na Edwin Charles Balua. Kiukweli Simba ina mawinga wengi na wote ni vijana, umri wao ni mdogo, lakini tofauti yao na Joshua Mutale ni sifa ya ziada aliyokuwa nayo, uwezo wa kujiamini anapokuwa karibu na lango na hata kufunga magoli. Hii ndiyo maana kati ya mawinga wote hawa hakuna hata mmoja kitakwimu anaweza kumfikia Mutale. Hakuna mwenye goli 8 na asisti 7. Hii hakuna. Kiufupi, Simba haikuwa na uhitaji wa winga kama nafasi, lakini ina uhitaji wa mchezaji kama Joshua Mutale kwenye nafasi ya winga. Maana yake waliokuwepo kabla ya usajili huu hawakufiti kwa 100% kuwa dead wing kama ilivyo kwa Joshua Mutale. Je, upi ni udhaifu wa Mutale? Licha ya ubora mwingi alionao, lakini pia ana udhaifu kadha wa kadha. Moja kati ya changamoto yake kubwa ni uwezo mdogo wa kukaba. Hapa lazima nikiri kuwa Mutale ni mzuri wa kushuka chini kusaidia ulinzi, lakini aina ya ulinzi wake sio wa kukaba bali ni wa kufanya recovery, kwa maana kuziba nafasi ya mlinzi aliyeenda kukaba. Lakini pili, Mutale bado hana mbinu nyingi za kumtambuka mpinzani. Kiufupi, anakabika, anazuilika. Mbinu yake mama ni ya kudesh kushoto kisha akaenda kulia au akaenda kushoto zaidi. Aina hii ya uchezaji ni rahisi sana kuzuilika kama utakutana na beki anayejua kukaba kwa kudash pia. Lakini umbo lake la ufupi linamfanya adhibitike kirahisi na mabeki wenye maumbo makubwa. Je, nafasi yake ipoje Simba? Nafasi bado ipo tena kubwa, licha ya uwepo wa wachezaji wengi katika nafasi yake. Hawa akina Kibu Dennis, Ladack Chasambi, Onana na Balua sio wa kuwachukulia poa, ni wachezaji wazuri wanaoweza kumpa challenge. Lakini kama atakaa vizuri na kujiimarisha zaidi, hasa kwenye sifa yake ya kucheka na nyavu, basi namba yake itakuwa ni nyepesi mbele ya kocha yeyote yule. Lakini pia kumbuka umri wake ni wa miaka 22, umri mdogo unatosha kwa Simba kumtumia kwa project ya muda mrefu zaidi. Hivyo yanaweza kuandaliwa mazingira ya kimatumizi kwa misimu kadhaa. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unauonaje ujio wa Joshua Mutale ndani ya Msimbazi? Kwako ni usajili wa aina gani? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.